Tuko na Mejja kwenye mjengo, jamaa ambaye kikweli kabisa mimi nimekuwa
Mm.
Yeah.
nikisema hapa hewani kama kuna mtu ambaye nimempeza ni Mejja, yani kwa sababu
Yeah.
Ehe.
tushazoea kusikia kazi kutoka kwake hapa na hapa.
Yeah.
Yeah.
Although kwa sababu nilikuwa nampigia Mejja, vipi mwana uko poa?
Mhm.
By the when ni mtrue manze.
Lakini yeah.
Mhm.
Unajua kama ningekuwa kwa noma ningekuambia hata kujinyonga. Mimi nataka kujinyonga.
Lakini mi nataka kukusalimia in this way.
Yeah.
Okonkwo umeanza kunichocha.
Yeah. Ah, pole pole. Usijali.
Okonkwo umeanza kunichocha.
Usijali.
Ah.
Oh, imesha hivyo?
Ilikuwa ile ngoma yake ilikuwa naipenda
Ni anafaa endelee.
Asena, oh, right.
tena sana.
Ngoma kuja kaenda.
Mhm.
Afema.
Ulikuwa unasemaje?
Ilikuwa yake Femi na wewe.
Tuendelee.
Yeah.
Utawezana kikupe utawezana. Ah. Ah, ta, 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 ta.
Atapata sister mwingine huyu.
Unajua kikweli, kwa yule ambaye asikii labda ama kwa mfano yani hana picha, mimi nimezoea kumuona Mejja, kama ako na project yake anakuja peke yake, ama akuje na Tumblr ama akuje na washikaji kama ako na collabos.
Ehe. Yeah. Mhm. Tambla yake pale. Mm.
Ila leo amekuja tofauti, amekuja na mtoto.
Na Hadija.
Mtoto mwenyewe ni Khadija, na nakumbuka akipiga simu akaniambia, bro, nitakuwa nakuja na mtoto wangu.
Mhm.
Mbona umeamua kuja na mtoto? Kwa sababu mara ya kwanza kabisa mimi nimekuona ukitembea na mtoto.
Kwa sababu unajua ni co-parenting, unaona.
Mhm.
So akifunga shule hiyo time yote akifunga shule ako na mimi.
Mhm.
So sitakai kumwacha every time nikiwa na opportunity tuna spend time, unaona.
Oh yeah. Mhm.
Ndio maana nikasema lazima nikamna yeye.
Mhm.
Yani aone pile job mimi hufanya.
Mhm.
Manze, ajue mali school fees inatoka.
Inatokanga.
Mejja, vitu vingi unafanya kama msanii, movement nyingi. Hivi
Mhm.
Yeah.
ina maana tukisha hapa studio pia, labda ukienda studio kurekodi, ukienda kuperform unaenda nayo kwa zingine.
Yeah. Yeah. Okay, kitu fani sijapata show ya mchana. Unajua doba zangu ni za usiku wa manane, magizani.
Magizani
Na unapata amelala.
Sina watu wa lakini ile siku ndakuwa na ile show ya mchana ndena na yeye.
za kuamsha.
Mhm.
Ni msichana mdogo bado. How old?
Ako 8 years.
8 years. Ikitokea pia naye anasema baba, mimi nataka kuwa msanii. Ni kitu ambacho uta support?
Atakuwa mbaya Jozi, mimi ndakuwa huko nyuma.
Unamsupport.
The engine.
Kwa hivyo anasema uta support 100%.
Ah, mbaya kabisa. Mimi nikwambia kitu anataka kufanya.
Yeah.
Hata kama si popular, hata kama anataka kuwa gymnast.
Mhm. Mhm.
Hata kama anataka, unajua mimi na feel ukiacha mtoto afanye passion yake, atakushtua.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo unasema kwa mzazi ambaye anasikiza show saa hizi, unaweza mshauri nini kama wewe mzazi pia?
Yeah. Mimi naweza sema tu okay, najua kuwa daktari ni sawa, the usual sijui pilot, lakini ni poa mtu hii, wacha mtu yako na passion.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na sana sana passion yake inaweza collide na wewe.
Mhm.
Unanielewa? Anaweza kuambia kitu kingine useme hii, lakini maybe wewe ndio understand ile vision yako nayo.
Mhm.
Na believe kuna watu wengi sana wanakuwaga na passion lakini wakalazimishwa. Wewe utaenda kusomea engineer.
Mhm.
Na ukirealize makampuni mingi zinakuwaga na kwaya na alipagwi.
Mhm.
Ushajiuliza kwa nini? Kwa sababu hiyo ni passion yake.
Kwa nini?
Oh.
Akitoka job anaenda kwaya practice na anaenda kuperform Madaraka Day.
Mhm.
Kweli.
Ushajiuliza hii kwaya.
Kweli kweli.
Sasa unaona watu wanaenda kwa kwaya, sasa unaona kwa kwaya sijui hata paka mko na kwaya. Huyo msee ukimuuliza alikuwa anapenda kufanya doba, lakini aliambiwa hapana.
Mhm.
Enda ufanye kitu fulani.
Yeah.
Akajipata tu hapa lakini passion iko pale.
So akikuja ambiwe by the way we have a choir but hamtalipwa.
Mhm. Mhm.
Atatokea, atapiga tizi, hata kama ni uniform watachanga kuna uniform the same, kwa sababu sasa hiyo inatoka kwa roho sasa.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa hivyo umesema hata kiamua kuwa msee wa jimu, instructor na vitu kama hivyo utasupport kila kitu.
Ni sawa.
Mswa gym tena jua tena kustunya tena jua ni noma, lakini sawa
Jim ni noma. Eri msanii.
Jora jua Lisa kuweka feminine kidogo.
Eri msanii. But that is it.
Kuja Okay, unasema tu ile gym ya healthiness ama ile gym ya kustunya.
Story za wasanii.
Kuunga ni ile ya kustunya.
Ile ya kustunya ile ya kustunya hapana.
Ya kustunya.
Ati anaambia anaenda kompe.
Eh.
Asi. Akishine. Kama hey, ni kama amejipaka mafuta ya kupika.
Ile mafuta ile.
Oe, tuko na Mejja ndani ya mjengo. Mejja, mara mwisho tutapiga story na wewe hapa. Ulikuwa na projects kadhaa ulikuwa unafanya.
Mhm.
Mojawapo ilikuwa kuja na Ni brand yako ya
Yeah.
Ya Tumbler.
Tumbler zile.
Yeah.
What happened, bro?
Yo, so kuna msee fulani tunafanya, sija si kitu rahisi, but niko kwa hizo talks. Sipendi kusema sana lakini iko.
Iko in the process.
Unajua pia ni vitu zingine pia unaangalia, huwezi fanya peke yako, unatafuta pia partners, una realize una need si at a time una need wase wanaelewa marketing.
Time.
Juu saa pia nilikuwa natafuta msee either kama anaweza distribute kwa petrol station. Sasa unafanya nimeanza kuroroa sasa.
Yeah. Lakini what is behind?
Clemo.
What is behind that tumbler?
Juu nilikuwa naona hapo kwa petrol station hapo ndio mtu ingeka kale ka shop. Nilikuwa najaribu, unanielewa?
Yeah, tumepata.
Nakupata.
Unaona?
Ehe. Lakini what is behind that tumbler?
But
Aduka mwa yani kwa ngoma zangu place tu naenda na beba tu ile tumbler.
Captain Morgan.
Walai.
Ram mtu wangu.
So unapenda ram?
Ameniuliza swali. Mimi ni mtu wa Ram.
Ikabidi amejibu.
Ndio hivyo.
Manze.
Wewe mtu wa gin ama oh,
Ami yoyote bora tu niko
Ram.
bora ulewe.
sawa.
Ati bora nilewe.
Bora nilewe.
Oya, story ni mingi tutakuwa tunapiga naye Mejja.
Yeah.
Yes, iko na kazi mpya amekuja naye. Nimeona mpaka anapiga challenge.
Lazima niwafundishe. Ni rahisi sana, inaitwa, by the way, hiyo challenge ni baba inaitwa Anju mwenye mpiga miwani.
Unatufunza hiyo ya mwisho.
Ni VAR, kama unaona ball inakuwaga yani inaitwa VAR dance yani.
Yeah.
That is the name by the way, dance yenyewe ilianza kwa Warasta.
Okay.
Ukienda reggae utakuta wakipiga VAR yani.
Tete, utatufunza ise.
Sasa.
Kawe ni mtu wa ball unaelewa VAR.
Kama ni mtu fan unajua exactly. Ile unapata labda kuna goli imeingia, watu wanaanza kubishana, unaambiwa acha tukaangalie kwanza
Unaambiwa acha tuangalie
VAR kwanza.
tuone kwamba ni yenyewe ama haijikuwa.
Sasa refa kisha anapigaga ile ndio uwanja inajua tunaenda pale.
Let's go. Twende pale. Tunaenda pale. Yes, exactly. Wala ndo hivyo.
Yeah.
Lakini mojawapo ya vitu pia Mejja, itabidi tuongelee. Mimi ni fan wa Mejja na baadhi ya vitu ambavyo napenda na ngoma za Mejja ni vitu akiimba una relate. Kama siski. Yani ushaikuwa kwenye mahusiano na mtu unaambiwa kabisa na washikaji zako, ude mtenda mali, ude mwana kucheat, lakini yani sometimes utahepa hata mabeshte zako uende kana ule demu.
Yeah. Ehe.
Hausikii.
Yeah.
Lakini kuna time hapa katikati watu hoja wakasema Mejja hii mstari yake bwana tumechoka, ni ya kawaida. Anadidi ameshakuwa mtu mkubwa. Ushasikia, ushakutana na vitu kama hivyo?
Clemo, vitu kaa hizo ni kelele za chura jo. Umeelewa? Kwa sababu numbers don't lie yani.
Yeah, I know.
Unajua at the end of the day utaongea lakini numbers hazidanganyi.
Kwanza ngoma yako ya mwisho sasa iko over 1 million.
By the way, one week.
Umenielewa?
Less than a week, huh?
Iko over 1. Umeangalia kweli Mejja?
Niliangalia leo iko the last time niliangalia leo iko 1.3.
Iko over 1 million. Yeah.
So unasema kelele za chura?
Kwa sababu Clemo unaona lazima au ni a few people, unaelewa?
Yeah, true.
Alafu Clemo ukiwa msanii anasifiwa na kila mtu, there's something wrong unafanya. Unaelewa? Kuna mtu mwenye saizi ako mahali ana complain juu ya Clemo, Clemo jo ni change show yake.
True.
Lakini cheki manze unapiga mboka.
Amekaa sana pale.
Ako sawa, amekaa sana.
DJ jo anafaa kwa cha kumix design fulani lakini uko mboka.
Hii ngoma yeah, true.
Sasa unaweza mtu anataka kuharibu mboka yako na unanielewa?
Kabisa, ukweli.
Yeah.
The reason why uko hapa ni kwa sababu ya numbers. Usidanganyane.
Yeah, true.
Si ati Clemo ati wewe ni best ya mdosi. Mdosi yake unaona ni numbers zako ndio
Zafanya tunakaa hapa.
Yeah, ziko sawa,
unanielewa?
True.
yeah.
So utasikia mtu anakuja kuambia ati Clemo sana nilikuwa na film manze uko unaongea kidogo kidogo, unaongea ki French, unapiga kilami.
Oh, kuzana Spanish.
Unanielewa? Zi manze. So yeah.
All right.
Numbers don't lie, man.
All right.
Yeah.
Mambo ni mengi tutakuwa tunaongea na Mejja. Ila Mejja, kwa career yako ya muziki, ishaitokea one week umehit 1 million views.
Yeah.
Ngoma gani hiyo? Ukiachana na hii
Ya mwisho.
Ai manze, ai Clemo.
anaulizia tu.
What? Siski?
Oh yeah, siski.
Tabia za Wakenya.
Yeah.
One week.
Tabia za Wakenya ile ya mvua.
Hata less than a week. Ni vile unajua Clemo. Ni vile sipendaki kuongeza vitu. Na feelings, nasemaje? Siku sijaumbwa hivyo nianze kusema manze unajua.
Wewe si ule msee wa kujigamba.
We kama msanii mtu alikuwa akinifuatilia anajua.
Nafuatilia. Yeah. Tuongelee hivi sasa. Hizi views in terms of revenue ikoje?
Inalipa?
Money matters.
Money matters.
Yeah manze unajua si mbaya.
Si mbaya.
Imejaa.
Lakini pia tumeona unapenda kufanya nini?
Sawa, Unajua ni Friday imejaa, tunaweza tutoke pamoja leo.
Ni Friday.
Yeah, tunaenda.
Atu spoil.
Tuna drop mtoi, tunaenda sherehe.
Atu spoil, eh?
Baada hiyo hiyo.
Lakini pia tumeona na kama kuna msanii Kenya ambaye anapenda kufanya collabos ni Mejja, ni wewe. What is behind that?
Unajua sasa mimi naonaga watu hawaelewi. Kolabo ni msee awao mtu ndo amenikujia. Lakini sasa naonaga watu wanafikiria kolabo ni mimi ninaenda kuambia nataka kuimba na wewe, si hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ni msee amekaa amesikia doba yake anakutumia. So mimi kabla mi nachukuaga tu msee, mu work na msee kulingana na energy tutakuwa nayo.
Na ile vibe pia.
Tunaweza ongea tu kwa simu nisikie manze tunastruggle hata kumeka conversation.
Oh yeah.
Lakini kitu naweza sema watu wengi nilisaidia hiyo time. Wengi wamebadilika.
Kama nani mmoja?
Sisi wasema majina wanajijua.
Ehe.
Like unakuta msee backstage amechange vibe yake kwa sababu unajua nakumbuka venye msee alikuwa.
Yeah.
Mtu alikuwa mtu wa reason nilimba na yeye ni kwa sababu alikuwa mtu wa watu.
Yeah.
Lakini labda aliniingiza pia, unajua pia tu ni maakta huku nje. So wengi wao wamebadilika, but kuna wale solid yani, lakini most of them walikuja tu wakachange.
Yeah. Aha, nyingi ya kazi ambazo umefanya pia na hizo collab ambazo umefanya zilienda, yani zilifanya vizuri.
Yeah. Sana.
Yeah.
Wewe ulifaidi in any way ama kulikuwa na zile split sheet ama ulikuwa tu ni ile nimekuja acha nikusaidie tu iende?
Wote wanajua mimi sijalipisha anything, lakini pia naweza sema kama 2020 kwangu ilikuwa kama therapy. Badala ya kukaa kwa hao pressure manze, mtaikagwa na unaona mnaanza manze ma discussion, unaona kama kutafunguliwa, ulisikia uliona, unasikia manze the coronavirus ime drop, numbers have dropped, mnaanza kuwa na hope, alafu unasikia we have added another 6 days.
Jioni. Jioni kamefungwa.
Unasikia umechoka akili, watu wamesahau hizo siku, unaona.
Tena. Tu kabisa na juzi tu.
Sasa ilikuwa ni depression time, unaona. Sasa mimi nilikuwa nabambika sana kukua kwa ma studio tukipiga mashoot yani. So mi nisema hata ilinisaidia sana, nilikuwa sana sana nje.
Aha. Nimemwona nani BN alikuwa yuko pande za Bongo na kitu ambacho ameenda kufanya kwenda kusupport Darasa. Na baadhi ya vitu ameongea ni wasanii kujitokeza kusupport wenzao.
Yeah.
Wanasema mara nyingi tumecommercialize inapokuja swala la kufanya music na ama kusaidia wasanii wenzetu. Wewe ni mmoja tumesema hulipishi. Unalipi la kuambia kwa wale wasanii ambao kwa wameweka kama
Na mi huenda kama kuna jamaa anaitwa Yaba, ni baadaye unafaa kumsikiza.
Yaba namjua.
Unajua Yaba?
Yaba namjua.
Yaba alikuwa Yaba, Yaba tu hata hakuwa ameniita, niliona tu poster, nilitokea tu.
Aha. Aha.
The next thing niko kwa stage napiga show. Mi hutokea.
Aha.
Hata ile show ya kina P-Unit nilitokea. Unaelewa?
Yeah.
Yani mi hutokea, yani lazima ndo support wasee kwa sababu hata mimi niko hapa kwa sababu ya support ya wasee. So huwezi kuwa ati wewe ndio tutokeagi, lazima upatiwe do. Unajua watu ndio mali manze.
Yeah. Lakini kwa mistari wewe unatema. Kama kuna msee utema ni wewe.
Asante jo.
Lakini sasa mimi ushindwa hizi mistari na unajiandikia ama uko na msee?
Asante. Ananipiga sifa akizichukua, unaona? Umeona Clemo huyu?
Anauma kifuliza. Anauma kifuliza.
Ananiuma, sifa, sifa, uma, sifa, sifa, uma.
Uma kifuliza.
Nimesha vako yake nimempata.
Umeshampata.
Like sijuangi nani huwa anakupeanga hizi mistari.
Hakuna mtu ananipiaga mistari manze. Mi by the way, mi hakuna mtu ananiandikia doba.
Ah, zote zote zote.
Zi, yeah. So manze mi naandikaga experiences. Unajua experience yako wewe ndio unajua.
Yeah, ni ukweli.
Murio wako sasa nikiwa na Clemo ndio hivi tuingia kwa kaloko. Atapiga mbili aanze kufunguka. Acha nikuchapie jo. Juzi. Akupe story nyingine. Hiyo story wewe unajua hakuna msee mwingine hii Kenya ako na story kaa hiyo. Na by the story ya msee ni baba, mimi huambiaga msee, by the story yako imenishika jo. Unaweza mind nikienda nayo nipige design fulani, yeye ni sawa.
Nikienda nayo.
Nachukua award zangu, lakini nisha realize ukiimba kitu umepitia, watu huwa
Wana
wana relate.
Yeah.
Kwa hivyo mingi ambazo wewe unaongelea ni vitu umepitia.
Manze, nikisema mtu amestunya, kustunya ni noma.
Basi umekapitia Mejja. Umejaa.
Wallahi tena.
Anaitwa Mejja ndani ya mjengo chini ya whisky na ametuambia tayari yeye ni mtu wa rum. Jitabi umesema wewe yote.
Bora nilewe niko sawa.
Anything.
Anything I'm okay.
Bora iko healthy.
Cocktail.
Bora ni healthy pia.
Jitabi anapiga, Jitabi bora apige tu.
Na anaweza ona.
Oya, ndio hivyo. Mimi ni mtu wa jini, DJ wewe ni wa Ahmad. Yeah.
Na strong tea.
Unajua kuna kukata na kukunywa.
So ni gani inakuanga poa, kukata ama kukunywa?
Yote ni maji. Kukata maji ama kukunywa maji.
Ehe. Okay.
Wasema mwenyewe Mejja, baadhi ya vitu ambavyo unaimba pia ni personal experience.
Yeah.
Hivi ina maana pia Mejja ni mtu wa sherehe.
Mimi napenda sherehe wala. Lakini si vile unafikiria. Vile umeniangalia.
Si kila weekendi.
Sio.
Kwani nimekuangaliaje Mejja?
Si umeniangalia zile na unakaa yani ile you're guilty.
Unakata.
We ni mwana bwana, siwezi kuangalia hivyo.
Hapana, hapana, lakini nasema hivi,
Yeah.
Mhm.
mimi napenda sherehe, lakini sio sema ati ni ile sherehe jo tunaingia tumeana kwa mitaro, sisi unajua size yake, size ya noma tu.
Yeah.
Wewe mtu wa sherehe gani sana?
Mimi napenda jabbling, napenda kajaba kidogo kwenye karamu hivi.
Mhm.
Pia mimi ni mtu wa mmea.
Mhm.
Unajua mimi napenda mmea. Kwa ile time kulikuwa na shida ya mbolea nilikuwa nimeshtuka.
Akimeja.
Unakumbuka ile time kulikuwa na scandal fertilizer? Nilikuwa nasema sasa mmea hautamea juu ya mbolea.
Mmea hautamea juu ya mbolea.
Juu ya mbolea.
Acha tafute mshindi.
Lakini
Kuna mwanangu hapa 254 Alisonko ambia agotea sana Mejja.
Ehe. Mhm.
Anasema hata sasa niko juu ya mumea na jaba.
What?
bas. Bas.
Karibia watu.
Nikitoka hapa location.
Mara hiyo hiyo. Pin.
Tupatane malo malo.
Hivyo.
If you know, you know, si ya wengi.
If you know, you know. True. Oi, changamka faster faster ni *441#. Yes, tukirudi nakuja kupigia. Kuna challenge tutakuwa tuna dance hapa.
Mwisho atakuwa anatufunza.
Ameamua
VAR.
yes.
Mhm.
Kingine pia, lakini hii nataka tuongelee sasa hii. Nilikuwa juzi anaitwa nani? Trio.
Mhm.
Tiomio ameongea akasema jamani, haelewi watu ni kuwa hawaelewi ngoma zake ama they are boring.
Mhm.
Hii ina maana kuna baadhi ya watu pale kwenye comments, kwa sababu mimi mostly msanii akipost mimi nataka kwenye comments nisikie feedback ya watu.
Mhm.
Watu wanasema jamani, tumechoka Basha style and stuff.
Yeah. Mhm.
Mejja, ushaifikia mahali unatoa kazi unaona kama haiendi?
Mhm.
Umenieka. Ameniangalia nikana danganya. Okay, sasa niseme hivi. Kila mtu, hakuna mtu hajaipitia hiyo kitu. But no, naogopa kutoa statement. Unajua hapo itakatwa katwa iwekwe hapo hivyo kidogo. Nimetrend wiki mbili, Mejja said. So nataka kuwa very careful.
Mejja said.
Yeah, very careful.
Yeah.
Wacha nipe an example na mimi. Wacha
Yes.
Mhm.
tuwe trio kwa hii story.
Yeah.
Yeah.
So mimi nikianza nilikuwa najua rap inafaa kuwa hivi hivi na hivi.
Mhm.
But sasa nilipata Jua Kali na Clemo.
Mhm. Yeah.
Alafu walikuwa wanani guide yani.
Mhm.
Wananiambia hapana, hapo usifanye hivi. Saa zingine Clemo angeniambia kitu niseme sasa hii beat ni gani mimi ni bambi.
Mhm. Mhm.
Lakini doba ikitoka naona watu wamebambika, yani naanza kuona Clemo anajua kenye anafanya.
Yeah.
Ndio unaona Clemo kabla deal na mimi
Mhm.
No.
alikuwa sha deal na Jimwat, asha deal na Jua Kali. So kuna kitu yeye atajua enye wewe haujui.
Mhm.
Ile atakupatia advice fulani.
Yeah.
So mimi na feel saizi unakuta saizi ni unatoa mziki kwa TikTok ina hit.
Yeah.
Mhm.
Unaona? So iki hit hauna ati mtu anaweza kukupatia guidance ama anything.
Mhm.
Unaona? Hii sisemi ni tu, nasema tu mtu yoyote.
Yeah.
So mimi na feel kitu ina lack from artists wako saizi.
Mhm.
Either hawataki ku reach out kwa
Guidance for
Mm.
msi fulani. Unaona, kama for example sema hata nipigie Khaligraph jana rap ka yeye, unafanyagaje?
Yeah. Mhm. Mhm.
Unafanyaga hivi aje hivi hivi na hivi, unaona?
Mhm.
Lakini sasa unajua sasa noma ya music ni kila mtu ni mnoma.
True.
Mhm.
So kabla mtu aeke nini yake chini, hata niko sure pia ukiwa presenter unasema wacha nisikize huyu anionyeshe unafongelesha watu hivi.
Mhm.
Lazima I think ni noma
Ushauri, watu watafute ushauri.
Na watu wa
ushauri.
Yeah.
oh yeah,
Ushauri.
All right.
ushauri.
Yeah.
Hii ni story yako.
Unajua Clemo hata ushaipitia hii story.
Tuongelee kwanza wewe. Tuongelee upande wako kwanza.
Clemo, unajua hata niseme hivi.
Tuongelee Mejja. Yes sir.
Ile time ulikuwa young man.
Yeah.
Before uamue useme sasa huyu ndio mke. Ya mwisho unajua ya mwisho mwisho, lakini mwisho inakuwaga ya mwisho.
Hata sasa tunapitia hapo hapo. Hata sasa tuko hapo tu, hii ni ya mwisho babe. Hii ni ya mwisho.
Nisame, I promise you.
Haitatokea tena. We. Alright, bwana, hii ni kazi kutoka kwenye album ya Mtoto wa Khadija. Ndo kazi yako ya kwanza.
Yeah.
Labda tuongelee tu ambayo unapanga kuachilia lini ya Mtoto wa Khadija?
Yo manze, napanga kwa kuachilia album. Lazima ndawalika by the way. Lazima manze juu mnapenda vibe yenu, unajua vibe.
Ukikosa itakuwa kesi. Yeah.
But then unajua kuna interview zingine unaendaga. Unakuta manze sile sasa nini maybe ad inacheza. Kuna tension. Unaelewa kuna tension.
Kumeshtuka mbaya.
Alafu unakuta ni kama wapendani wenye wanafanya kazi, unaelewa? Sasa mimi napenda hii vibe yani hata off tuko off air on air.
Yeah.
So ndawaita manze album launch yangu mtakam manze
Yeah. Inshallah. Lini hiyo?
sijui kama nafaa kusema moja, mimi ni ambassador wa drink fulani, so hawa si wanatoka come through, lakini walikuwa wanasema financial yao ilikuwa na change, ilikuwa last month, so ninangoja kidogo juu itanisaidia kwa sababu ni album yangu ya kwanza ever.
Oh. Oh. Aha. Aha. Yeah. Mhm. Ndio albamu yako kwanza kwenye career yako.
Yeah. Kwa career yangu imagine.
Umekuwa kwenye game kwa muda ngapi Mejja?
Kutoka 2 208 207.
28 mpaka 27. Mpaka sasa hivi ni around 18 years.
Yeah.
So unasema ndio albamu yako ya kwanza.
Ya kwanza kwa sababu unacheki nikiwa Calif tuko tunafanyaga kitu inaitwa Operation Fagia.
Aha. Aha.
Operation Fagia ilikuwaga ni uneka ngoma tatu, Jimo ataneka tatu, Jua tatu, alafu sasa inauzwa kama album ya Calif Records.
Mhm. Oh, aha.
So kulikuwa na Operation Fagia 1, 2, 3 hivyo.
So hiyo kama msanii uko unafaidikaje kama itauzwa kama album ya Calif?
Ilikuwa inasaidia kwa sababu unajua sasa mimi sikuwa nacheza kwa station zingine za TV, sitaki kusema ni gani. Sikuwa nachezwa. So unakuta pale hivyo kwa cover wameweka picha ya Jua na wameweka picha ya Flex.
Mhm. Aha.
So already watu wanajua Jua Kali. So wakiweka ile CD wanakuta kuna msanii anaitwa Okonko huko ndani.
Na Flex.
Wanasikia huyu jamaa si mbaya, unaona wanasikia msee. So hivyo hivyo ndio tulikuwa tuna push ngoma kwa tuko na peana by the way bure, hata iko ya kuuza.
Oh.
Na ilikuwa gani video, hata si audio.
Aha. Mhm.
Tunapeana kwa ma 3 free free free. Tuko na buy zile CD za Bob pale hivyo Fire Station.
Aha.
Kulikuwa na shop fulani hapo tunanunua CD za Bob. Tunapiga duplication. Hakuna hata ati ile kwa covers unaweka picha.
Aha.
Hivyo hivyo tu unaandika na felt pen Operation Fagia 4.
Hapo. Kaende kaende.
Sini watu walikuwa wanapenda hiyo kitu mbaya.
Aha.
Alafu una hope ya wa pirate zaidi. Sisi tulikuwa tunataka piracy zaidi ndio i spread.
Aha. Ah. Ah, kaende kaende.
Kwa sababu sasa hiyo ndio ilikuwa the only way, si kama sasa kuna YouTube ati hizo mavitu.
Aha. Ah, safi.
Na pia tukiongelea story na marketing kidogo. Unajua watu wengi, actually me personally Jitabi, nimekuzoea mse wa tumbler sana.
Yeah.
Na tumbler hapo ndani hakuna juice ama maji, ni something there.
Yeah.
Lakini sa when we look at marketing strategies ni ram, umeipata kampuni fulani imekuapproach, inakwambia uwafanyia certain products.
Ni ram.
Like unapata kwamba hiyo
Si
Si ndio hapo amesema.
product,
Si ndio hapo
ndio nimesema saa hii.
yeah, ndio nasema sasa, like unapata that certain product aingiliani na mambo ya vinywaji na mambo na ram, so inabidi ume turn down.
amesema.
Ume turn down a project because of nini?
Yani nimetano lakini niliapproachiwa tu na mimi nimeapproach kudanganya. Juu ingekawia dati na kunywa maziwa unajua.
Yeah.
Oh, usha.
Ama juice cola.
Juu vile sasa vile nasikia akiongea nataka nitoke na maziwa mala hapa hivi.
Haiwezi.
Na katika na mala, lakini sasa nikwambie, hiyo pia ni marketing mbaya.
Lazima uchome Mejja.
Unasikia vile tume react, hiyo ndio marketing.
Yeah.
Natoka tu na kamala tu kwa ngoma unajua.
Yeah.
Kitu aje tena.
Lakini niliapproachiwa na before niliapproachiwa na wase wengine, hizo nilikubali kubaki na ram. Juu hawaku ni change.
Aha, yeah.
Sijui mbele kile muziki unajua hivyo, hawa si kujaga wana kuchange.
Yeah. Mhm.
Ukirealize bado mwimbaga vile nataka.
Mhm.
Wasengine watakwambia, you cannot sing like that. Ah, mimi niko hapo sitaki manza amekauka. Hakuna mtu ananiuliza.
Ah ah. Ni yule yule.
Walikuja tu akaniambia tunataka tu ukuwe wewe.
Aha.
Hawa watu wengine walikuwa wananipatia restrictions, huwezi imba hivi, huwezi fanya hivi.
Ah.
Si unajua vile wako.
Yeah tu.
Lakini sasa nikapata mimi niko na freedom. Na hiyo ndio nilikuwa na Nikazisare kwa sababu sasa hakuna haja nichukue kitu fulani alafu ngoma zangu zichange kwa sababu ati nitapoteza watu fulani.
So ikabidi umezisare. Yeah. Na pia personality yako.
Alafu pia wananipenda vile niko. Hawajai niambia ati sasa kwanza kuvaa suti.
Bado sijawahi kuona na suti.
Zizi nakuwaga nikivaa suti.
Piga suti.
Ai, utakuwa bibi, hautaamini.
Noma. Kiukweli kabisa, utaona love ni nyingi.
Yeah. Yeah.
Sana.
Yani kuna kitu tu watu wako tu na wewe. Yani hivi inamaanisha nini kwako?
Yeah.
Kwa sababu umesikia ni kila mtu anapiga ni vibe, kila mtu
Yeah.
The love.
anapiga yani yes, kwako inakufanya unasikiaje bro?
Yeah, yeah. Ah, nasikia tu nikwambia tu kweli, najuaga tu ni blessing ya God. Sasa niko na script ama ni nini?
Yeah.
Najuaga ni mtu tu gratitude kwa saja. Juu najua si ati niko uwezo wangu, ni blessing tu ya Mwenyezi Mungu na kukaa na watu tu poa na kukua wewe.
Yeah. True. Yeah.
Unajua mimi na believe kitu nafanya saa hizi ndio ita determine destiny yako baadaye.
True.
So zile unakaa na watu, kaa na watu poa, usidharau mtu yoyote, heshimu kila mtu, kaa na haki, usinyanyase mtu.
Yeah.
Hiyo itafanya destiny yako hapo mbele ikaribie. So unaona saa zingine unatafuta job, unataka kuanza biashara, lakini saa hizi vile unaishi, besi yako ana food, utaki kumpea, umemnyima.
Yeah.
Mhm.
Utaki kushika simu ya mzazi.
Yeah.
True.
Unaelewa, uko you're too busy for your parents, unaelewa. So unakuta destiny yako maybe ulikuwa upate job next week, Mungu anaipeleka peleka mbele. Huyo
Mbele.
Mhm.
Na postpone.
wacha tupeleke miaka zingine 3.
Yeah.
Huyu vile namuona huyu atatesa watu wangu, huyu atasumbua watu wangu, unaona.
Atasumbua. Yeah.
Mhm.
So just kukua tu wewe, kukua tu, kukaa na haki
Yeah.
Yeah.
na kupenda tu binadamu na usidharau mtu.
Mhm.
True.
Yeah.
Yeah man.
Safi bwana. Mimi nasema shukrani sana Mejja kwa kuja, labda mambo yako ya mwisho.
Tumefurahia tena sana.
Yeah.
Maneno yako ya mwisho kwa mafans wako, ongea nao ndo hapo muda wako ndo.
Nataka first of all nimeingia Spotify for the first time.
Oh.
For real, hebu nikuangalie.
Manze tafadhali hapo Mejja.
Kwa hivyo nasema mtoto wa Khadija rasmi itakuwa unaipata pale.
Sijai kuwa so juu sikuwa
Acha tukuangalie.
Ni ukweli.
niko na iko verified.
Mimi niko huko pia.
Na iko verified ya na blue.
Na nikapata 100,000 followers.
We,
Wow.
Hiyo ni
100,000.
So plus yangu
yeah.
Umeingia lini?
na ya Clemo.
Ni 2 weeks.
Ah, mtu wangu.
Wow.
So unaweza sema nime first time kuwa na Spotify. Kuna watu so si kwa Spotify.
Yeah.
Kulikuwa na mameja meja wengi.
Mhm.
So nilikuwa jamaa fulani tumekuwa tukituma, imechukua time kama mamiezi.
Oh.
Unatuma mail wanasema hawaamini ni mimi.
Mhm.
So anyway, niko na Spotify, naomba munifuate hapo.
Yeah.
Mi ni mpya hapo bado
Bana tuingieni saizi tumfuate jamani.
Mimi nisha kufollow actually.
Aha.
hata sijui kutumia hata mimi kabisa. Sikudanganyi.
Akimeja.
Oja, kuna
Ndio hivyo, ukweli usemwe.
acha nikwambie jana usiku nimeingia niko na picha yangu hiyo picha uliona, siko na picha hapo.
Yenye umeweka hivi na
Hiyo profile hiyo.
Hii profile.
vidole hivyo.
Nikamwambia buda wamechukua.
Eh.
Naona mimi tu niko na uoga. Namwambia picha ionekani. Ananiambia hapana, relax.
Eh.
Unajua system ndio ina
Iko sawa hii.
Ina update.
so nataka kujaribu kitu fulani.
Yeah.
Mhm.
Kuna zile mziki ndakuwa natoa kwa YouTube
Aha.
Mhm.
na zingine tu kwa wale watu wamenifuata Spotify. Na karusha hapo tu ni ya
Oh wow.
Exclusive.
Ni ya watu wa Spotify.
exclusive, yani napea tu story yao peke yao.
Ah, hiyo itakuwa fiti.
Aha.
Ndio vile itafanya.
Itaenda.
But album yangu inatoka hii mwezi
Mhm.
Aha.
ama hiyo mwezi inakam.
Aha.
Mhm.
Mtoto wa Hadija, na niko na by the way nilifikiria badala ya kuweka watu wanajulikana niweke pia ma upcoming.
Mhm.
Aha.
So kuna dem anaitwa She,
Aha.
Mhm.
kuna mwingine anaitwa Seed, alafu huo kuna dem fulani alikuwa amekuja kuniwekea chorus, akakam na boy fulani tu alikuwa amenyamaza kwa studio.
Aha. Aha.
Mhm.
Mimi naimba, mimi ni mbuja jamaa kidogo. Udem akamwambia sikuja unisaidie kuweka harmonies. Nikashindwa kumbe unajua kuimba. Jamaa kanionyesha YouTube channel yake ya 3 years ago aliacha kupost, kutoa ngoma.
Akwa ame give up.
Ame give up.
Aha.
Mhm.
Ana views lakini ni talented.
Akona talanta.
Yeah.
Nikamuingiza pia kwa album just like that. Hata walai.
Ah, wagwan, wagwan, wagwan.
Utamsikia hapo. Good one.
Nilimwambia labda leo hata iko ati maneno ya Ude ameweke chorus ni
Mhm.
Aha.
Mhm.
ilikuwa
Tupatane.
Patane.
tupatane, ese pia ako hapo.
Mhm.
Lakini kwa watu wanajulikana, niko na ngoma na J Melody,
Yeah. Aha.
Yeah?
niko na yani hiyo nimekuwa nao kutoka ka 2 years ago,
Okay.
Yeah.
CJ release.
Aki release.
Na niko na Zero, natambua Zero sana.
0 0.
0 0.
Na feelingi tu man like Chege.
Yeah.
Na feelingi tu ako underrated yani.
Yeah.
Huyo ndo mtu nishaifanya kazi naye niko na kona passion. Ananikumbusha mimi yani. Ni tu nafikiri vitu hazijafunguka kabisa, but atakuwa sawa.
Yeah.
Inshallah.
Ya, na nimefanya pia na Ndovu Kuu pia kwa hapo.
Amazing.
Na Uganda Fik Fameica kama
Noma.
Ah, hiyo itakuwa kali.
Hatari Fik Fameica.
Yeah. Ako hapo hivyo kwa tumepiga dancehall mbaya hapo na
Baddest.
Na mimi ukaniweka wapi?
Wewe dancer. Takutafutia siku yako. Acha ongea na manager hapa. Pole pole pole.
Manager ameongea.
Manager. Management.
Umesema afanye audition. Na anajuana na mdosi.
Acha tufanye audition.
Unajua akijuana na mdosi afanye audition.
Ehe, twende mbele.
We sawa.
Ni ngoma ngapi kwenye album, ngoma ngapi imejaa?
Sasa nikwambie. Sasa mimi nataka sasa iko hivi, Chrome anafanya niogope, ananiambia producer wangu, producer Chrome.
Oh.
Ananiambia lakini tukiwa na ngoma zote tutakosa ngoma za next year. Sasa unaona sasa zingine natoa, narudisha pia, unajua ndatoa.
Ay.
Kwa hivyo hujaamua bado.
Niko nazo.
Anasema ni hujaamua ni ngapi sasa?
Ni ngapi?
Ni ngapi?
Ngoma ziko.
Lakini nataka 12 13. But ziko.
12 13, yuko sawa.
Yeah, manze. Na imeisha.
Sawa.
Na unajua tu wale wasee vile nimekuambia, wakinipea go ahead, unajua watani boost design
Yeah. Yeah.
Yeah.
True.
nda release.
All right. Bana ndio hivyo, kila la heri. Tunazidi tunangojea mwaliko siku ambayo inatoka hiyo lazima
Tutakuja tukusupport.
Manze.
itokee.
Ai, lazima tukuje.
By the mko na vibe.
Lazima.
Yeah.
Manze, Mungu abless show yenyu jo, mko na vibe
Ila lazima itokee.
Asante
Shukran.
poa.
manze.
Shukran.
Big up manze DJ King hapo kwenye unasikia.
Kwenye mix.
Yes.
Acha nimpatie drop ya DJ.
Twende nalo.
DJ vidole zake anajua kupapasa santuri. Kama uamini uliza ex wake. We out.
Vidole.